Swali la kwanza linasema, nawezaje kupambana na changamoto za familia? Kwa mfano, majukumu ya kuwa dada mkubwa ambayo kuna wakati hausikilizwi wala kujali hisia zako, na pia makosa ya mtu, pia nakosa mtu wa kumweleza shida zangu. Je, nifanyeje? Haya, kuna mwenzetu hapa anasema kwamba anawezaje kupambana na changamoto za familia, japo hajasema changamoto za familia ni za namna gani. Tunaishi kwenye familia tofauti na kila familia huwa ina changamoto za kwake. Sasa hajafafanua zaidi changamoto gani, lakini mimi nitajibu kwa umri wenu, kwa sababu najua nyie ni vijana na huwa mna matamanio mengi wakati mwingine ambayo yanahitaji msaada tu wa mzazi, kwa sababu kwa umri wako mimi naamini hakuna mzazi ambaye anatamani kumweka kijana katika matarajio mabaya au aje kuwa na matokeo mabaya. Wazazi wote huwa wanapenda watoto wao wawe wazuri. Sasa changamoto inawezekana mwingine anaweza akaona changamoto za kifamilia ambazo labda kama ni umaskini. Umaskini ni kitu ambacho kinaepukika. Nimesema wewe ndo wa kwanza kubadilisha familia yako. Kwa hiyo kama familia nyumbani changamoto ni umasikini, maana yake wewe unatakiwa usome kwa bidii. Kwa changamoto zimetofautiana, lakini kama ni changamoto za kimalezi zimetokana na nani? Baba au mama? Yaani mwisho wa siku baba na mama wewe ni matokeo tu. Baba na mama wana maisha ya kwao. Mara nyingi unakuta vijana wanakuja wanakwambia mimi leo sijisikii kusoma. Unamuuliza kwa nini hujisikii kusoma? Eti baba na mama nyumbani Natasha, okay. Labda baba na mama nyumbani wamegombana. Baba na mama wamegombana sawa, lakini je, wewe unatamani ugomvi wa baba yako na mama yako ukuharibie future yako? Hapana, si ndio eh? Ehe. Na unaposema nakosa mtu sahihi wa kumwambia au nani nashindwa kumuelezea shida zangu, sisi tunaamini pia ukiona nyumbani hata ndugu zako wakubwa waliokuzidi umri hawawezi kukusaidia, nenda hata kanisani, pastor atakusaidia, si ndio? Mwalimu ana uwezo wa kukusaidia, sio lazima shida zote ziishie pale nyumbani. Wapo ambao changamoto zao kwa asilimia kubwa zimetatuliwa na walimu. Mwalimu ametuambia muda ambao sisi tunautumia tunapokuwa shuleni, maanake tunakuwa na muda mwingi pamoja na walimu. Mwambie mwalimu atakusaidia kutatua changamoto yako. Yeye imemshinda, atakutafutia watu sahihi. Kuna wanasaikolojia wapo ambao wanawasaidia vijana. Yako sasa hivi wewe ni kusoma, mengine tuachie sisi. Baada ya shule tutakupa ya kwako. Heshima ni nini? Heshima ni kitendo cha wewe kuishi katika maadili mazuri, maadili ambayo yanakubalika na kila mtu, maadili ambayo Mwenyezi Mungu anayabariki, maadili ambayo hata binadamu wanafanya nini? Anayabariki. Jamani, nimejibu maswali, asanteni sana.